Boda wote tuingie eneo linatutosha, tusimame tumalize programu au jambo letu lililotuleta kwa ndugu yetu ambaye ametutoka, ndugu Alex. Hello. Boda boda mahali popote pale tulipo, tuendelee kuingia, tuende na muda. Viongozi sogeeni jirani hapa, maeneo jirani na maiki, ili tumalize programu hii kwa ajili ya kumwaga au kumuona au kuwaona ndugu zetu katika eneo la Itema.
Poleni na yote. Tumepata hii taarifa kwa masikitiko makubwa mno, lakini tumuombe Mungu ili janga, upepo huu wa shetani upite, usiweze kuambukiza na wengine. Tunaomba Mungu aingilie kati hili jambo. Lakini pia niwashukuru sana bodaboda kanda zote mbili, kanda ya Nsalala na kanda ya Mtakuja, mubarikiwe sana. Na pale mlipotoa, hebu Mungu akajazilizie, akupe baraka macho, uwe unapoendesha pikipiki kutafuta hela yako, hebu njia iwe nyeupe. Na waombeni kazi, mufanye kazi na jinsi Mungu alivyokuhitaji ufanye kazi ya bodaboda. Lakini pia viongozi wangu wa kanda ya Nsalala, niwashukuru kwa kuhimiza kwenu mpaka vijana kuja kufika mahali hapa. Lakini Mungu anatuona. Ndugu zangu, bila kuchelewesha, kwanza naomba niwaombe tu wanaukoo na jamii ya huku, msije mkasema kwamba kwa nini jana hawakufika. Ni taarifa ambayo ilikuja muda mbaya. Kuwakusanya vijana ilikuwa ni kazi. Saa 6 usiku huwa watu mara nyingi simu yake ameitumia toka asubuhi imeisha chaji. Kwa tunaona tukifanya hivyo kwa haraka haraka hatutaweza kufikia malengo. Jamii, wazee, akina mama na vijana, hatujaja mikono mitupu, tumekuja tukishika kitu mkononi. Sisi tuna kawaida yetu, tukifiwa na mwanachama, kawaida yetu tunatoa 1,200,000. Haipungui hata sumni. Ukikuta zimepungua, basi hakikisha kwamba aliyekupokelea huo mzigo wewe mfiwa amechomoa. Na waombeni, tumejaribu kuangalia ndugu zangu bodaboda, tumejaribu kuangalia, huwa mara nyingi tunatangulia kupeleleza. Tumechoka, hatuwezi kuingia kutoa pesa pupa. Lazima tuulize, huyu kijana alikuwaje? Alikuwa na mke au alikuwa hana mke au alikuwa na wanawake wangapi? Kwa hiyo kipindi fulani mnaweza mkaona tunachelewa, kumbe tuko kuuliza uliza, lazima tujue ukweli wa mambo, kwa sababu sehemu nyingi tumewahi kuumia. Lakini huyu kijana ameonekana mwenzenu alikuwa na mke na watoto, lakini msimamizi wake ni mama, kwa sababu kijana kaonekana mke alitoka, lakini amebaki mama yake ndio mwenye mji huu. Lakini na sisi tumeona kwamba kwa utathmini wetu na akili zetu timamu, tumeona huyu mama ni muhimu, akapewa hii hela yote jinsi ilivyo. Lakini tuwaombe wanafamilia, tuwaombe wanafamilia, tunawaomba wanafamilia, huyu mama anapopata hii pesa, huu msiba ni msiba, yeye ndio aliyebeba jukumu lote. Familia ya marehemu anayo huyu mama. Tunaomba sibuguziwe, tunaomba hii hela mama, watoto wanasoma na wengine wanaendelea kukua. Iwe inawezekana kanunua kang'ombe akaweka pembeni, akanunua kambuzi akaweka pembeni, nyingine akiendelea kusomesha watoto. Na waombeni wanafamilia, msibajeti sana. Msiba huu ni wa muda mfupi, lakini malezi ni ya muda mrefu. Basi niombe sasa kwa mikono miwili, naomba nimkabidhi huyu mama nikiambatana na mwenyekiti wa kanda ya Nsalala, mwenyekiti wa kanda ya Nsalala, karibu tukabidhi kwa pamoja.
Ya Amenye, napenda kuwashukuru wanabodaboda wote. Nasema asanteni kwa ujio wenu. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Sisi ndo wenyewe tumeweza kuondokewa na kijana wetu, hatuna namna nyingine ya kuwashukuru. Nasema asanteni sana. Mtakavyokwenda kutoka mahali hapa, basi amani ya Bwana ikawatangulie. Sina maneno mengi, Mungu wa mbinguni akawabariki. Asanteni. Israeli Amenye Kasunga,
Kijana wenu sasa ambaye amewatoka anaitwa nani?
anaitwa Alex Amenye Kasunga,
Wewe mpoje?
ni kaka yake, maana huyu aliyefariki ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako.
Ndio.
Poleni sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Poleni sana. Labda kuna kitu chochote ambacho unaweza kuzungumzia sasa kuelekea msiba huu?
Kiukweli kuelekea msiba huu sisi wenyewe umetupa kigugumizi baada ya kwamba tumeshinda naye mchana, lakini ilipofika usiku tunapigiwa simu kwamba amekufa, amejinyonga.
Ndio. Ndio.
Sasa hatujajua ni kitu gani kimempelekea mpaka kufikia kuchukua maamuzi ya namna hiyo.
Na ilikuwa ni siku gani?
Ilikuwa ni Jumanne kuamkia Jumatano.
Okay, kwa mke Jumatano. Okay. Na labda kwa kukuwa na mambo yoyote labda juu yake, labda msongo wa mawazo, labda kwa jambo lolote ambalo lilikuwa linamkabili?
Kwa upande wa, kwa sababu tulivyoshinda naye wote, hakuonyesha dalili yoyote kwamba labda na kitu ambacho kinamsumbua, hakuonyesha kwa kweli.
Ndio. Ndio.
Hakuonyesha kabisa. Sasa hata hivyo tulishtuka baada ya kuona kwamba anadai amejinyonga, tukapigiwa simu ndio kukurupuka na kuenda kwenye tukio tukakuta kweli amejinyonga.
Poleni sana.
Asante sana.
Poleni.